Acha nichunge moyo wangu, nichunge moyo wangu, maana ndiko zinakotoka chemichemi za uzima huko. Sije kafa nkakosa mbingu kabla ya wakati wa kuhifadhi visivyotarajiwa.
Isikupe wasiwasi, isikunyime amani.
Riziki na chochote
Hicho ndicho na mimi nilikuwa nakihitaji kitokee. Nimepata faraja kubwa sana katika hili.
amani moyo,
Hebu ngoja kwanza, nitakupigia baadaye.
na vitu vizuri vibaya kinya, unaona moyo unatia wengi viburi, ilo kiteketea inauma. Moyo furahia, moyo vumilia njaa, moyo nitunzie siri zangu, moyo
Hivi umeniita?
tararararara, moyo hebu tulia, tararararara, moyo hebu tulia, oyoyo, acha nichunge chunge moyo
Umenisimamisha mara ya kwanza, nimesimama, hujaongea chochote. Nimepiga hatua mbele, nimesimama tena. Umenifuata, umesimama, hujazungumza chochote. Unahitaji nini kutoka kwangu, David?
Una amani?
Sasa naikosaje amani wakati sina taarifa za msiba? Sina taarifa yoyote ya kupata hasara kwenye biashara zangu. Nakosaje amani?
Gibson, ulipata wapi ujasiri wa kumwambia Sinava yale maneno? Mimi kukwambia niliwahi kuwa na Anita haina maana ya kwamba wewe ukaweke wazi uhusiano wangu mimi kwa Sinava. Unajua umenigombanisha na mke wangu.
Hebu ngoja kwanza, kuna kitu nakifanya hapa kwenye simu mara moja.
Gibson, hebu acha dharau. Gibson, nakuheshimu zaidi ya unavyofikiria Gibson. Sihitaji tuvunjiane heshima.
Ungeachia mkono wangu kwanza.
Umenikosea. Umenikosea.
Ungeachia mkono wangu kwanza, David.
Umenikosea sana Gibson.
Naomba nikwambie kitu kimoja. Kwenye maisha nilichokigundua ni kweli ule msemo wa wahenga ulikuwa una maana. Msemo uliotumika kwamba mkuki kwa nguruwe ni mchungu. No, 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 no. Walisema hivi, mkuki kwa binadamu ni mchungu, bali kwa nguruwe ni mtamu, si ndio? Nipe picha ya faraja na amani uliokuwa ukisikia kipindi ambacho namiminika machozi yangu na bubujiko simanzi ndani ya moyo wangu, unaiona damu dhahiri inayotoka ndani ya moyo wangu. Kuhusu Anita, ila kuthubutu kuniambia chochote, ukaamua quit. Alafu yametokea kutokea, ndo nakuja kujifanya unabwabwaja, unaongea. Sasa na mimi nimetenda ulichokitenda kwangu. Wapi nimekosea, David? Wapi nimekosea?
Moja ya vitu vizuri ninavyomshukuru Mungu kunijalia ni kuwa na moyo wa huruma, moyo wa upendo na moyo wa ustahimilivu. Gibson, wewe ni zaidi ya rafiki kwangu.
No.
Sikuhitaji, sikupenda na wala sikuhitaji kuona ukiumia kwa sababu ya Anita, na ndio maana nilijitahidi sana kukuweka mbali na Anita. Lakini Gibson, umenikosea, umenikosea sana. Najua una amani sasa, lakini umeanzisha vita na jeshi la mbinguni.
Okay, nice day. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja kwamba hakuna vita ninayoiogopa mimi. Hakuna vita ambayo inaweza ikanifanya mimi nikauona ulimwengu ni mchungu kwangu. Na hakuna vita ambayo imewahi kuanzishwa kwangu nisiimalize.
Not. Hakuna vita iliyowahi kuanzishwa kwangu nisimalize. I'm back for you, David.